Hassan amesema kuwa serikali itaendelea kuzipa kipaumbele sekta za kilimo, mifugo na uvuvi ili zichangie kwa kiasi kikubwa pato la taifa na pia kuinua uchumi wa nchi.
Tuungane na mwandishi wetu Maria Kapalasula kwa taarifa hiyo.
Maonesho ya wakulima Nane Nane ambayo yamefanyika kwa takriban wiki moja katika maeneo mbalimbali nchini yamefikia kilele chake, na kitaifa sherehe hizi za wakulima zimefanyika katika viwanja hivi vya Ngongo mkoani Lindi. Mgeni rasmi hapa ni Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye anaelezea jinsi serikali ilivyozipa kipaumbele sekta za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi.
Leo sherehe hizi za Nane Nane zimetimiza miaka 23 tangu serikali ilipoamua kwa makusudi kushirikiana na Chama cha Wakulima TASO na wadau wengine wa kilimo, uvuvi, ufugaji na wanaushirika kuwa na jukwaa na darasa kwa ajili ya kujifunza, kubadilishana uzoefu na kupeana mbinu mpya za kujikwamua kiuchumi kwa njia ya kufundisha wakulima, wavuvi na wafugaji. Maadhimisho haya yasingetimiza miaka hiyo pasipo ushiriki wenu wananchi wa Tanzania nzima katika mikoa na kanda mbalimbali.
Makamu wa Rais pia akazungumzia changamoto ya ukosefu wa masoko ya mazao mbalimbali ya wakulima. Kwa upande wao, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba na Waziri wa Kilimo, Maliasili na Uvuvi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar nao wakawa na salamu za Nane Nane kwa Watanzania.
Na Lindi kuchere. Napenda pia kupongeza jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais na wewe mwenyewe katika kuhakikisha kuwa kodi na ushuru wenye kero kwa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi unaondolewa.
Niwape salamu kutoka kwa ndugu zenu kutoka Zanzibar wakulima. Nimefarijika sana leo nilikuwa natembelea mabanda na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikaambiwa mwani umemalizika, sabuni za mwani zimeisha. Nataka niseme hili kwa sababu sote tunapita katika mabanda haya, tunaona maonesho mazuri, mboga zimepandwa vizuri, lakini mahitaji ya mboga katika soko la dunia, hata katika soko la ndani huyaoni. Juzi Zanzibar nilikuwa natembelea kwenye mahoteli, nikawaambia kwa nini mnaagizia bidhaa kutoka Afrika Kusini? Wakaniambia mheshimiwa, hakuna mboga mboga wala hakuna samaki. Nikasema haiwezekani. Wakaniambia mboga mboga ulizonazo ni za maonyesho.
Nini kauli ya wadau walioshiriki maonesho haya ya wakulima Nane Nane katika viwanja hivi vya Ngongo?
Mimi kama ni mkulima mdogo, changamoto ninazokutana nazo kwanza, katika maeneo ambayo tunalima, pembejeo zenyewe zinakuwa shida. Kwa mfano, leo hii nikitaka dawa ambazo za kuweza kupuliza kwenye ufuta ili kwamba kuua wadudu, bei zake zinakuwa juu. Alafu ukija katika mauzo, bei yake inakuja chini. Ina maana kwa sasa hivi, kwa simu ambao ulipita sasa hivi kwamba kilo moja ya ufuta ilikuwa shilingi 1500. Sasa ukilinganisha na gharama za uzalishaji, bado gharama za uzalishaji zinakuwa kubwa. Kwa hiyo bado mkulima mdogo aweza akanyanyuka kutoka pale alipo na kuelekea katika hatua ya maendeleo.
Wakulima kwetu yani kwa mashaka sana. Kwa hiyo naomba serikali itusaidie wakulima wadogo wadogo, watuwezeshe tupate maendeleo.
Kauli mbiu ya sherehe hizi za wakulima Nane Nane kwa mwaka huu ni kilimo, mifugo na uvuvi ni nguzo ya maendeleo kwa vijana, shiriki kikamilifu, hapa kazi tu.